Blaza, mambo vipi?
E bwana fresh kaka, inakuwaje?
Shwari kabisa.
E bwana mzuka tu kabisa tu.
Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
E bwana mimi naitwa Joseph Msambule aka DJ Joe.
DJ Joe, una hatari baba.
Yeah. Kwa nini?
Unasugua kweli CD au DJ tu jina?
E bwana niko vizuri tu, niko vizuri sana.
Kweli?
Sana tu.
Una umri gani ndugu yangu?
E bwana mimi na miaka 27.
Miaka 27.
Yes.
27.
Yeah.
Umeoa ndugu yangu?
E bwana mwaka huu Mungu akijalia ndo natarajia nichukue jiko.
Inshallah.
Yeah.
Mungu asaidie.
Haina shida.
Naam.
Naam.
Unajishughulisha na nini?
E bwana mimi na kilimo pamoja na mambo ya bodaboda.
Ndo kazi zako kubwa za kuingizia kipato.
Tunapambana kidogo lakini kwenye udj kidogo.
Ndo sana.
Ya unajua ni mtu ambaye nilipenda sana kuchukua journalism lakini mambo yakawa shida kidogo.
Aha.
Lakini nilikuwa napenda sana journalism, mambo ya uandishi wa habari na utangazaji ya.
Wewe kweli? Hebu jitangaze kidogo. Hebu fungua kwanza kama kipindi.
Hapana.
Huwezi. Yeah.
Hapana, ni muda mrefu kidogo toka 2013.
Sawa sawa.
Kutoka hapo, kutokana na mambo ya kipato kwa kidogo, nikaamua nijitoe huko, basi tumerudi kwenye mambo ya kilimo pamoja na usafiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa sisi tumetia kambi mkoani Morogoro takriban siku kadhaa sasa tuko huku mkoani Morogoro.
Ndio. Sawa sawa.
Kikubwa zaidi ni kutafuta maoni na kupata takwimu za watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9.
Ndio.
Kwa tumekuja Morogoro kutafuta maoni ya watu kuhusiana na dawa hii, kama watu wameitumia, wanaifahamu kiasi gani, dawa imefika kiasi gani huku.
Ndio, ndio.
Lengo kubwa ni kupata takwimu na maoni yao na mirejesho kama watu wametumia hiyo dawa ya 4A9.
Ndio, ndio. Sawa sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo lengo kubwa hasa ni kupata maoni na takwimu ya dawa hiyo kwa watumiaji wa dawa hiyo. Hivyo tuko mkoani Morogoro hapa Mbingu kutafuta maoni ya watu mbalimbali.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Na leo tumepata fursa kuzungumza na wewe ndugu yetu, utupe maoni yako.
Ndio ndugu yangu. Sawa sawa.
Je, umeshawahi kuisikia dawa ya 4A9?
E bwana, hii dawa mimi nimeisikia sana na nimeifuatilia kwa makini sana toka kitu kipindi hicho kitangazwa na redio moja inaitwa Pambazuko. Ya, kuna kipindi fulani kuna bibi yangu alikuwa anasumbuliwa kidogo na ugonjwa wa kisukari. Aliweza kununuliwa hiyo dawa chupa moja akatumia. Na yuko vizuri tu sasa hivi kwa kweli. Tena alitumia chupa moja tu, ilimsaidia vizuri tu.
Ilimsaidia? Chupa moja tu imemsaidia.
Chupa moja tu, umeona.
Hii inadhihirisha nini?
Ya, hii hapa inadhihirisha kwa kweli kwamba dawa hii ni nzuri sana na Watanzania waendelee kujitokeza kununua, hasa wakazi wa hapa Mbingu na mkoa wa Morogoro wajitokeze kwa wingi sana. Maana yule bibi alikuwa hali yake sio nzuri sana, miguu ilikuwa inamsumbua na mpaka sasa hivi yupo kijiji fulani kinaitwa Mofu kwenye mambo ya kilimo. Yaani kama angekuwa karibu ningemchukulia. Dawa inasaidia sana. Japokuwa Watanzania wengi wamekuwa kama wakidharau, lakini mimi nawashauri watumie 4A9, italeta maendeleo makubwa sana na kupunguza vifo ambavyo sio vya lazima kwa kweli. Kwa hiyo mimi nawashauri, nimehakiki mwenyewe japokuwa mimi sijatumia, ila naamini na mwenyewe ndatumia tu vizuri ili niwahakikishie Watanzania, ila bibi katumia mwenyewe kabisa, nilikuwa namsaidia hiyo. Inamsaidia sana kwa kweli mpaka leo.
Sawa.
Yeah.
Kuna watu wametokea kama kuzibeza hizi dawa za asili. Wanasema dawa za asili bwana hizi sijui na nini hazifai na nini. Watu kama hao unawaambia nini?
Yeah, mimi nawashauri tu wachukue dawa. Unajua siku zote akiona gari inapita, basi Watanzania wachukue dawa watumie. Iko vizuri sana. Na hata Msigwa ni mtaalamu mzuri sana, nimejaribu kumfuatilia miaka mingi. Safi kwa kweli, Watanzania wajitokeze sana tu kwa wingi waweze kutumia hiyo dawa. Mwenyewe ni shahidi, bibi mpaka leo yuko safi ndugu yangu. Angekuwa karibu basi tungesema twende nyumbani, lakini alienda Mofu, yuko na babu, mambo ya kilimo kidogo.
Sawa sawa. Kwa mfano sasa ukapata fursa ya kuzungumza na TR Msigwa uso kwa uso, tunasema face to face.
Ndio.
Nini utamwambia? Ndio.
Kikubwa mimi kama mimi Msigwa nitamshauri tu siku moja aje kutembea huku. Kwanza tumuone, umeona? Yaani kikubwa mimi naona hamna jinsi, yani kwamba dawa iko vizuri tu, ila namshauri azidi kutawanyisha mikoani, unajua Morogoro na mikoa mingine, ila dawa iko vizuri tu. Sio kwamba tunazungumza ni maneno ya porojo. Mimi ni Mtanzania, bibi katumia, tena alikuwa mzee. Bora ningekuwa kijana ningesema oh, na nguvu zangu za jitihada. Miguu pamoja na kisukari kilimsumbua, ila sasa hivi yuko fiti tu ya ndugu yangu. Kwa hiyo Msigwa mimi namshauri tu bwana azidi kutawanyisha hizi dawa na mawakala mzidi kuuza kwa kweli. Labda ikiwezekana kwenye bei kidogo mshushe, angalau kila Mtanzania aweze kuipata hii dawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiuza hizi dawa za asili, tunasema asili kwa sababu ni mizizi asili yetu na misitu kwa ujumla wake. Na huyu Msigwa anauza hizi dawa zake za 4A9.
Ndio.
Pengine kuna tofauti gani kati ya watu wale ambao wanauza dawa hizi za asili na huyu Msigwa ambaye naye anauza vile vile dawa za asili? Kuna utofauti gani hapa umeweza kuona?
Utofauti wa niliona mimi kati ya watu wawili.
Yeah, pengine kwenye huduma, pengine kwenye huduma ambazo wanatoa ama usambazaji ama hata package.
Ni kweli ndugu mwandishi, siku hizi kumekuwa na uongo mwingi hasa kwa wataalamu. Ila Msigwa mimi huwa nakuwa na uhakika naye sana kwa sababu dawa zake kwanza zinafahamika, umeona. Cha pili tumeona Watanzania wengi wakitumia na mambo yako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi tu ushauri wangu kwa wana Morogoro waweze tu kutumia hiyo dawa, na maoni yangu yafike kwa Msigwa, dawa yake iko vizuri sana. Hakuna cha kuongeza zaidi, labda wasaidie tu kwenye upande wa bei kidogo. Awateremshie, maana unajua wengi huku ni wakulima, wengi wanajihusisha na mambo madogo madogo, kwa hiyo kwenye pesa tu kidogo aweze kuwashushia. Umeona. Mwenyewe nimnunulia bibi ni muda mrefu kwa kweli. Tena alichukua Ifakara kule. Sasa hivi yuko fiti. Tena hata hivi mambo yangekuwa hapo fresh, ningemchukulia ya pili aweze kutumia. Lakini haina shida.
Je, kuna utaratibu wa watu kutembelea wagonjwa, watu ambao wanauza hizi dawa za asili? Tukiachana na TR Msigwa, kuna watu wengi wanauza hizi dawa za asili. Je, wana utaratibu wa kutembelea labda kama kufuata, kuangalia mrejesho kwa watu ama kuulizia maoni yao, wanaionaje hiyo dawa baada ya kutumia? Kama sisi labda mfano tumekuja kuulizia namna hii.
Ndio.
Je, kuna utaratibu kama huko kwa wauzaji wengine wa dawa hizi za asili?
Hapana, sijaiona. Mtu akikuuzia ndo amesepa mazima kwa kweli. Mtu akikuuzia tu ndo ametembea. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Japokuwa mimi mwenyewe aliniuzia tulinunua Ifakara kwa kweli.
Hii ya kutembelea hivi, na kwa mfano sisi tumekuja huku kuulizia maoni ya watu kuhusiana na hiyo dawa ya Msigwa. Hii inamaanisha nini sasa?
Ndio. Ya, hii hapa inamaanisha kwamba huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye kazi yake, umeona. Ukishaona dokta mpaka anafuatilia maoni kwa Watanzania, ujue yuko vizuri sana, umeona. Kwa hiyo sisi tunampongeza tu kwa kuleta mawakala. Lakini hata mwenyewe kuna kipindi fulani aishafika huku Msigwa, nakumbuka. Ni muda mrefu kidogo. Ya, lakini hata wakala wake yule aliyepita ambaye alikuwa akitembelea sana. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba jamaa yuko vizuri sana. Kwa hiyo kikubwa ni kumuombea tu Mungu ampe maisha marefu, Watanzania waendelee kupata dawa. Ya.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Mwe.
Muya?
Mwe.
Mhe. Unaweza kuongea Kihehe?
Hapana, sio mzuri sana, najua nimezaliwa huku Morogoro. Ya, ila ukisema Kamwene mnogage na kusalimia Kamwene mnoge.
Kamwene. Mnoge. Kamwene.
Yaani mimi nikisema Kamwene na wewe unajibu tu vile vile Kamwene Kamwene.
Kamwene.
Kamwene mnoge unasema ale.
Haya, anasema inatosha.
Bwana, inatosha ndugu mwandishi.
Mimi nataka kusema kwamba tunakushukuru TR Msigwa kwa dawa yako nzuri.
Naam.
Kwa Kiruga unaweza kusema?
Da, hapana, unajua
Asante, asante TR Msigwa kwa dawa yako. Asante.
mimi hilo kwa kweli sina cha kusema kwa sababu kitu gani ndugu yangu? Unajua babangu mimi ndio mkazi wa Iringa, lakini akaja kupata mwanamke Morogoro. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi tumekulia na Wapogoro mumu. Kwa hiyo lugha kidogo imekuwa ikinishinda. Umeona, tofauti na wale wenzetu wenye asili ya Kihehe ambao walizaliwa pale Iringa.
Sawa sawa. Tunamaliza sasa.
Naam, naam.
Ushauri wako kwa ujumla kwa Watanzania kwenye kutumia dawa zetu za nyumbani ni upi? Zungumza na Watanzania.
Bwana, ushauri wangu mimi mkubwa kwa Watanzania wenzangu kwamba cha kwanza, yani wasidharau dawa. Na siku zote wanapoona gari imepita basi wajitahidi wasimamishe. Dawa inasaidia kwa kweli, dawa inasaidia na watu wazidi kusambaziwa, umeona. Mjaribu kutembea hata vijiji tofauti tofauti kama Mofu. Ila ushauri wangu mimi Watanzania wajitokeze kwa wingi, umeona bwana. Hizi ndio dawa zetu za asili zinazotoka kwenye miti, tofauti na zile ambazo zinazotoka nchi mbalimbali, umeona, zinakuwa na chemical nyingi. Kwa hiyo cha nyumbani tukisamini siku zote, kwa sababu hii ni miti pia, umeona. Na tunamshukuru jamaa kwa kutufikishia dawa huku. Naamini Msigwa ni mtu wa watu, basi wajitokeze kwa kweli, wajitokeze, na anawapenda pia.
Huku kunaitwa Mbingu.
Ndio.
Hapa tulipo panaitwaje?
Hapa tulipo kunaitwa Kibasila au ng'ambo ya reli ya kwenda kwa Saitoti.
Basi
Huku mbele kuna kijiji kinaitwa Namalumbo. Iki hapa ni kijiji cha Igima.
na Malumbo. Igima, hapa ni Igima.
Ya.
Mbingu Igima.
Ya, yani kata hapa zimegawanyika mbili. Hii hapa ni kata ya Igima, lakini nyuma huku ukienda kuna kata ya Mbingu. Kwa hiyo Mbingu kuna kata mbili. Kata ya Igima ambaye ni mtoto na kuna kata ya Mbingu ambaye ni yenyewe sasa tuseme kama mama vile.
Kwa hiyo hapa tuko Igima.
Ya hapa tupo Igima ndugu yangu.
Asante.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Mimi naitwa Joseph Msambule. Msalimie sana mtaalamu Msigwa.
Asante. Hapo umesema kunaitwa
Poa poa. Hapa panaitwa Igima. Hii ni kata ya Igima.
Haya, mtazamaji, hapa naitwa Igima, kata ya Igima, huku ni mkoani Morogoro. Takriban vijiji kadhaa tumevuka kutoka Dar es Salaam mpaka huko mkoani Morogoro kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na dawa ya 4A9. Je, wanaitambua? Tumepata maoni mbalimbali, lakini pia tumepata mitazamo tofauti na takwimu tunaweza kuzipata pia kutokana na maoni ya Watanzania wenzetu kuhusiana na dawa hiyo ya TR Msigwa. Kwa kweli tumezungumza maneno mazuri na wametoa maoni mazuri kwa TR Msigwa. Nafikiri TR Msigwa atafanyia kazi maoni ambayo Watanzania wameyazungumza.
Niseme tu niishie hapa, kesho nayo ni siku. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na huku ni mkoani Morogoro.